Nao maghost. Haleluya. Ukiwaona hivi wanakutisha.
Mkanaani anakaa karibu na bahari.
Na Mkanaani anakaa karibu na bahari. So mahali kuna land nzuri lazima kukuwe na mto. Haleluya. Ukiona mahali kuna mto, angalia mahali hapo ni mahali pazuri sana. Haleluya. Mkanaani anakaa katika bahari. Bahari inatoka vitu zuri. Iwe unatolewa samaki, iwe kunatolewa vitu zuri, lakini watu hao wanakaa huko kwa bahari wakichunga hizo vitu. Mtu akija achukue hizo vitu, sasa wanakutishia mpaka unatoroka.
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa,
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa,
akasema, na tupande mara,
akasema na twende tukatamalaki,
maana twaweza kushinda bila shaka.
maana twaweza shinda bila shaka. Mtu ambaye ni wa shaka hakuna mahali anaweza kuenda, hata vitu zake zitanyakuliwa akiwa amenyamaza. Haleluya. Hawezi akaenda mbali. Kwa sababu gani? Ni wa shaka, ameingiwa na baridi, ameingiwa na baridi, ametishiwa. Lakini Kalebu anawatuliza, anawaambia twende, tutashinda. Nataka watu ambao wananiambia tuende, tutashinda. Sitaki watu wa kunirudisha nyuma, wa kuniambia ya kwamba tuachane na hiyo, tulishindwa kitambo. Haleluya. Kama wengine waliniambia hawawezi mambo ya kesha kuzunguka huko hawawezi. Kawaambia mlishindwa zamani, mlishindwa. That's why mmekaa katika comfort zone. Watu wanatafuta vile wataingia katika anga, lakini wewe umekaa. Kwanza nimekuja kujua ya kwamba watu wengine hapa wambarikiwe. That's why Ng'ang'a alikuja akasema ya kwamba watu walikuja hapa wakati walibarikiwa wakaenda. Sasa walirelax. Wakati wamerelax, magonjwa imeanza kuwapiga. Sababu anja yake kuja kanisani alikuwa ni apate utajiri. Haleluya. Na akipata anaenda kunyamaza. Sasa hizo vitu ukizipata, tumezipata kwa madhabahu. Sasa naye shetani anatengeneza madhabahu ndani yako. Sasa hizo vitu shetani anakuja anazichukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunastahili kuwa na uwezo mkubwa wa kumiliki, ijapokuwa watu hawa vile tunawasikia, vile tumeambiwa habari ya Mathare, ya kwamba kuna watu wabaya, ya kwamba kuna watu wanatishia watu, hata unaweza tumiwa wezi wakuje wakuue. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niambie ya kwamba, nataka yule mtu ananiambia ya kwamba twende, tuendee Mathare, tuko na uwezo wa kushinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kuanzia leo uendee kile chako kilinyakuliwa. Haleluya. Uendee kile chako kilinyakuliwa. You have the power. Usiniambia mambo ati hauna power. Kama mganga anaweza toka all the way from Ushago aje akurongee hapa. Akurongee hapa Nairobi. Bwana Yesu asifiwe sana. Twastahili kuwa na uwezo mkubwa ya kwamba hata kama atapanga kupanda kitu kwa boma yangu ama kwa area yangu, Roho wa Bwana anibebe anifikishe huko nianze kumshughulikia. Haleluya. Naongea habari ya kupossess. Kupossess. Nasema ukikosa kuwa na power ya kupossess, kuna watu watakupossess. Haleluya. Kuna watu watakupossess.
Toka hapa, achukue vitu zako. Nasema huyu mtu atakaa hapa na hatatoka hapa. Hatatoka hapa, atakaa hapa. Nimempossess, nimemumiliki, atakuwa hapa. Hakuna mahali ataenda. Na kama atakuwa na wazo ingine ya kutoka ni tutatafuta mbinu ya kumfanyia hiyo. Hao watu walikuwa hapo kwa hiyo land, hawakuwa wanataka watu wengine waingie mahali pale, wapossess hiyo land. Wao ndio walikuwa wanaongea katika hiyo land. Na leo nataka kwanza uanze kuongea hapa. Usema hapa ni petu na tutanunua. Useme hapa ni petu. Na uanze kufanya action. Kama maandiko inasema ya kwamba tutapossess. Why? Kwa nini tunashindwa? Ina maana hapa kuna kushindwa fulani, tunashindwa. Aidha tumesongwa na shughuli za ulimwengu sana, tukakosa kuomba Bwana kile ambacho si ati Bwana hajatubariki, ametubariki. Lakini utajiri wetu uko wapi? Uko. Lakini kuna watu ambao wameukalia, wamekalia tu. Ukitaka ukifanya hivyo haiwezekani sababu wamekalia. Haleluya. Lakini wakati tutaamua tuseme ya kwamba hii ni yetu, hii ni yetu, vile ulisema Bwana, vile ulisema tutamiliki. Na hii nchi ilikuwa na maziwa na asali, na ukapea akina Caleb na Harun ukawapea. My father, hiyo nchi ni yangu kuanzia leo. Hiyo nchi ni yangu kuanzia leo. Nataka tunapoenda kuomba leo, kile chako walinyakua, hata kama walitumia mitishamba, hata kama walienda kupewa nini kwa munganga, wakanja wakapanda. Nataka leo uanze kusabiri rohoni. Usione umetembea kwa miguu ama umebebwa na ngali ukawekwa huko. Nataka sasa usafiri rohoni, ufike huko sasa na uanze kupigana vita. Uambie, leta kile changu, leta kile changu. Najua ulichukua kwa kupitia nguvu za uchawi, lakini leo nimekukujia kwa mamlaka ya Mungu. Leta kile changu. Amekupea hiyo mamlaka. Kwa nini tumekaa hivi na tumenyamaza? Wanganga huko hawanyamazi usiku na mchana, hawalali. Unasema huyu hawezi nifanyia hivi, hata kama ameingia wapi. Akipeleka hii anapeleka ingine, akipeleka hii anapeleka ingine, akitafuta vile atakuwini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuingie na tuanze kumiliki. Malizia hiyo mstari tuingie ingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanavunjanga wengine moyo. Wakati tunasema tuombe tutashinda, anasema sasa tunashinda aje? Kuna wale walikuja hapa na wako tena. Sasa unaongea habari gani? Haleluya. Wakaanza kuvunja Kalebu moyo. Lakini Kalebu yeye akiangalia anaona kushinda, maana ametumwa. Haleluya. Ametumwa. Na mtu ambaye ametumwa huwa arudi nyuma, akufe akose kukufa, ako pale.
Kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
Kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
Wakawaletea wana wa Israeli habari
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya.
ya ile nchi walioipeleleza.
Sikia, sikia, habari mbaya. Tumekuja kupigana hapa, anatuambia wewe unajua habari ya Mathare, unajua habari yake. Hapa kuna watu wamelea mpaka kobe wanatembea, wako kwa nyumba. Wewe unaongea nini? Nao kombe wanapeangwa chakula. Unaongea habari gani?
Hapa mwendo unaendanga polepole, hakuna kukimbia. Hakuna mambo ya kukimbia hapa. Kukimbia ni wewe umeleta. Hii madhara tunaijua. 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 Unaongea aje? Hapa kuna mganga mkali sana. Unaongea mbali gani wewe? Hapa kuna mganga mkali, wewe utatishiwa. Sababu yeye alishindwa kitambo. Sasa yeye anakurudisha nyuma akuonyeshe ya kwamba wewe hauwezi, sababu yeye alishindwa. Mtu ambaye alishindwa na akakubali kushindwa, huyo mtu usitembee na yeye, wachana na yeye, sababu ukitembea na yeye utakaa kama yeye. Utakaa. Mtu ambaye alishindwa na akakubali kushindwa, huyo mtu usitembee na yeye, wachana na yeye, sababu ukitembea na yeye utakaa kama yeye. Utakaa kama yeye. Mtu ambaye alishindwa na maombi, utembee na yeye utashindwa na maombi, utasimia. Utasimia kabisa, utasimia. Utajaribu kuomba, iwezekana nini? Na nilikuwa ninaomba, kwa sababu wakati ulishikana na huyu mtu na roho ilimuingia ya kuona hiki kitu akiwezekana. Sasa wewe utaanza kuona akiwezekana. Na hapo ndipo sasa utaanza kufia, kufifia, kufifia, unaanza kuenda chini. That's why kuna maneno mengine hatuwezi kuongea na watu wengine. Sababu tukiongea na wao, huyo mtu sasa anakuja sasa hiyo maneno anaispread kila mahali. Anaispread kila mahali. Sasa hiyo maneno anaipelekea maadui. Maadui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka leo ujue ya kwamba Mungu amekuchagua kuwa shujaa. Nasikia Miriam? Amekuchagua kuwa shujaa. Hata kama haiwezekani, unamwambia Bwana niwezeshe. Niwezeshe. Najua walishindwa, lakini mimi Biblia imeniambia nitashinda. Kwa nini nishindwe? Nitashinda. Haleluya. Usitolewe na mtu kwako akuambia zitoka. Anakuambia toka. Tumia mamlaka. Tumia mamlaka. Mahali ulipotumia ile mamlaka umepewa na Mungu. Mwambie hapa ni kwangu na sitatoka. Sitatoka. Huyo mtu hata akilala ataanza kuota na wewe. Let me tell you one thing nilifanya. Unajua ya kwamba Mungu anatawala. Fanya practice kwa vitu vingine. Nilikuja nikachota mitungi yangu hapo kwa plot, nikaweka. Mtungi mmoja ukaingia. Nikauliza ime lakini watu wasianze kusema Mungu nienda nikahesabu nendeni mkatafute huyo mtungi umepotea. Sasa hii mitungi yangu ni 15. Sasa hii ya 15 imepotea. Nikanitafutia na nikamaliza. Nikalala. Sasa wakati nilala, kumbe kile nimekifanya Mungu amenipatia yule ambaye nikaonyeshwa mpaka vile alikuja akachukua na akaenda. Hiyo mtu alichukuliwa uongo makubwa. Alileta. Tuone huyu Mungu akiwa mkubwa kwetu. Tusishindwe na kitu kidogo tu. Kitu kidogo inatufanya tushindwe. Sasa naanza kufanya practice. Sam, leo Wakichukua nguo yako, wakiiba nguo yako, chukua yako, chukua ile kama walikuwa wameiba nguo, si unajua nguo inakuanga imebeba roho ya mtu. So si wakichukua nguo ya Sam, hiyo nguo imebeba roho ya Sam. Sasa chukua hiyo nguo, anza kuinenea, itume ikaanze kutafuta hizo zingine, na huyo mtu amechukua asipate amani. Usiku asilale, asipate amani mpaka arudishe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo watu ambao wamepewa nguvu za kumiliki wanafanyanga, na utaona kushindwa. Haleluya. Hautaona kushindwa. Utakuwa ukilala hivi, unaona yule ambaye huwa anakuronga. Haleluya. Yule ambaye anakuronga unamuona. Ukilala tu usiku anatokea. Ah, wewe ndio unanifanyianga hivi. Ah, leo ninakunyonga. Ninakunyonga leo. Ninakunyonga leo. Chukua hiyo mamlaka, anza kumnyonga. Kesho yako utasikia amekufa. Utasikia amekufa sababu vile alikuwa anakufanyia hivi, usione mema. Ili achukue vitu zako. Na Bwana ndiye amekupea. Haleluya. Anza kuongea. Uongee. Uongee. Undaishe vitu zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutashindwa na watu wa dunia wakitumia nguvu za dunia, na sisi tunatumia nguvu za Mungu. Leo tunatumia nguvu za Mungu. Tunatumia nguvu za Mungu kuchukua vitu zetu zile walichukua. Haleluya. Gari nzuri ni yetu. Nilisema ile parking inastahili kupakiwa gari. Ile kiwanja iko pale inastahili kupakiwa gari hapo. Gari hapo. Tuachane na roho ya kurudi nyuma. Hiyo kiwanja inastahili kupakiwa gari. Walinyakua gari, lakini leo tunandaisha hizo vitu zilichukuliwa. Samu alikuwa na motorbike yake wakanyakua. Leo tunairudisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu Bwana ametupea nguvu na mamlaka ya kurudisha kile kilipotea. Kama wanaandika kwa vibao wako na ndawa ya kurudisha mapenzi. Sijui ni kurudisha mapenzi ama ni kurudisha mtu. Wanaandika. Nasi tuko na Mungu wa kurengesha kile kimepotea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu tumepewa nguvu ya kumiliki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea, malizia hiyo mstari. Nataka tuombe. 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 Tuombe, tuingie zaidi deeply. Deeply.
Kisha huko tuliwaona wanazini.
Wakatishiwa. Lakini Caleb akawaambia twendeni. Twendeni. Twende. Hatutishiwi. Hatutatishiwa. Hizi vitu ni zetu. Bwana alisema ni zetu. Kama alisema ni zetu, ni zetu. Hakuna mwingine anastahili kusema ni yake. Kama alisema ni yake, ni yake. Haistahili kuwa na mtu mwingine anasema ni yake. Hii shamba ni yangu, ni yangu, ni yangu, ni yangu, ni yangu. Haleluya. Maana Bwana alisema ni yangu. Hakuna mtu mwingine anastahili kuja na kusema ni yake. Kama Bwana alisema ni yangu, inalimeni kuwa ni yangu na si ya mtu mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumiliki, tumiliki mashamba, makali mazuri ni yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Samu aanze kusomea driving. Driving. Haleluya. Kwa sababu gani?
Mungu si, yani, si limited. Si limited. Yani si wa kuwa limited. Yani limited ni kupungukiwa ama kuweka kiwango. Yani si wa kuwekewa kiwango. Yani kuna mtu anaweza wekewa kiwango, eh? Yani wa kuwekewa kiwango aweze akapita hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi si wa kuwekewa kiwango. Sisi tuko na uwezo mkubwa wa kumiliki. Malizia hapo tuingie. Kweli kweli Mungu amekuumba kuwa wake. Haleluya. Kwa hivyo hiyo mali yote inatambulikana hapa duniani. Kuna mahali umesikia mambo ya shetani, inasemekana ni ya Mungu, lakini shetani naye anapata nafasi ya kunyakua. Haleluya. That's why pale shetani anatishia akina Caleb kuingia katika hiyo nchi, na ndiyo Mungu aliwaapia wana wa Israeli kuimiliki na kukaa mahali pale na kukaa maisha ya starehe. Haleluya. Lakini hapa anasema ya kwamba mali hii ni mali ya Mungu, ni yake. Kwa hivyo kama ni yake, unahesabiwa kwa hiyo mali, umehesabika kwa hiyo mali. Haleluya, umehesabika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo tunastahili kutii sauti ya Bwana na kufuata agano lake. Kwa nini? Watu wamekosa kutii sauti ya Mungu. Haleluya. Wamekosa kutii sauti ya Mungu. Na that's why zile vitu nzuri Mungu ametengeneza ni kwa ajili ya maisha yako, hauwezi ukazifikia. Kwa sababu gani? Haujatii sauti yake. Ukishatii hiyo sauti, nazo hizo vitu zitakuwa zako. Mama, kwa miguu yako tuanze kumake a declaration. Hallelujah. Tunaanza kumake a declaration. Useme hii ni yangu, mashamba mazuri ni yako.